Kwanza kwa niaba ya chama na kwa niaba ya familia ya Mheshimiwa Lissu niendelee kuwashukuru sana wanachadema, waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmefuatilizia kwa mapenzi makubwa sana, kwa shauku kubwa sana mtiririko wote wa matibabu ya kamanda mwenzetu, kiongozi mwenzetu, mwanasheria mkuu wa chama na mbunge, rais wa chama cha wana taaluma kwa maana ya wanasheria nchini, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Shambulio dhidi ya Mheshimiwa Lissu limetendwa mchana kweupe katika makazi ambayo viongozi wa serikali wanakaa, katika makazi ambayo kuna kamera za kuchukua matukio yote yanayotokea, katika makazi ambayo kuna askari wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama masaa 24 wenye silaha. Haiwezekani mtu akashambuliwa kwa kiwango kile mchana saa 7. Mheshimiwa Lissu ni jirani wa waziri. Kwenye nyumba ya waziri kuna kamera ya CCTV. Taarifa zetu za kiuchunguzi ni kwamba ile CCTV kamera imeondolewa. Na iliondolewa. Imeondolewa na nani? Kwa sababu gani? Ndio sababu tunasema suala la usalama wa Mheshimiwa Lissu sio jambo dogo, kwa sababu limeanzia kwa Mheshimiwa Lissu na kuna wengine miongoni mwetu tuko katika wanted list. Huu ni utamaduni ambao hatukuzoea katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kulichukua kama jambo jepesi la kuitwa kaeni chini tuwape fedha. Hapana. Japo tunahitaji fedha, tunahitaji kwanza haki yetu ya kuishi. Hilo la kwanza ambalo ningeomba nilisisitize. Ndugu waandishi wa habari, nizungumzie hali ya mgonjwa. Na kama nilivyosema awali, mnisamehe sana kwamba hatukupenda kutoa kila siku taarifa za mgonjwa. Ni taarifa classified. Ila tuliamini kwamba itakapofika wakati mwafaka tutatoa taarifa ya mgonjwa kwa kiwango ambacho taaluma ile inaturuhusu sisi tutoe. Afya ya ndugu yetu Lissu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Lissu alihitaji upasuaji mwingi sana wa maeneo mengi ya mwili wake ambao ulijeruhiwa na risasi zilizoingia na zilizotoka. Nimesema siku zote ni miujiza na imeendelea kuwa miujiza. Kama ambavyo mmeomba na Mungu ameitika sala zenu, amempigania sana. Amefanyiwa upasuaji aina kadhaa mara 17 mpaka dakika hii. Sio kitu cha kawaida. Amepewa damu nyingi kuliko mgonjwa mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuingia kwenye hospitali ya Nairobi kwa miaka 20 iliyopita. Amekuwa ICU kwa muda wote alikokuwa Nairobi. Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza ametoka ICU. Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Sana ndugu zangu waandishi wa habari. Na sasa nizungumzie jambo lingine. Michango imeendelea kutolewa na taasisi na watu mbalimbali. Kwa kweli tunawashukuru sana Watanzania wote wa itikadi zote wenye mapenzi mema. Walisimama na sisi, walisimama na familia, walisimama na mgonjwa wetu. Tumepokea michango mingi midogo midogo kama nilivyosema katika press conference ya kwanza.
Ambayo hatimaye imewezesha kwa kiwango kikubwa kusaidia matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na hapa ningependa niwatajie michango ambayo tumeshaipokea mpaka dakika hii, alafu vile vile nitaeleza matumizi ya msingi yaliyofanyika katika kutokana na fedha hizi pamoja na fedha nyingine ambazo chama tumejaribu kuzipata. Tulivyokuwa Dodoma siku ya kwanza kabisa ya tukio, kwa sababu waliokuwa jirani na Mheshimiwa Lissu wakati ule walikuwa ni wabunge wa Chadema, tulikubaliana wabunge wa Chadema waanze kutoa michango ya haraka kama kundi la kwanza lililokuwa jirani sana na Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hadi tunapozungumza wabunge wa Chadema wameshachanga shilingi milioni 48,465,000. Hii ni michango ya waheshimiwa wabunge kwa mbunge mwenzao. Wako wananchi na viongozi wengine wa chama kupitia makundi mbalimbali ambao vile vile walichanga kupitia kwa wabunge, na Mheshimiwa Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini akikusanya michango hiyo kupitia kwa kundi la wabunge, lakini kutoka nje ya wabunge. Kundi hili mpaka dakika sasa limechanga shilingi milioni 24,200,000. Wanachama mbalimbali na viongozi wetu na wapenzi na familia nao walichanga. Tulikubaliana tutengeneze akaunti ya maalum ya chama ambayo ingefanya, na gharama hizi ni mpaka tarehe 12 mwezi wa 10 majuzi, siku ambapo niliondoka Nairobi kuja Tanzania. Matibabu ya Mheshimiwa Lissu kwa muda wa mwezi Septemba yalitumia jumla ya shilingi za Kenya milioni 10,687,316, ambazo kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola za Kimarekani 106,873. Kwa fedha za Kitanzania zidisha mara 2250. Kwa mwezi Oktoba hadi naondoka Nairobi, gharama ya matibabu ilikuwa ni milioni 3,020,000 ya Kenya. Kwa hiyo kwa ujumla wa miezi hiyo mpaka tarehe 12 juzi, gharama ya matibabu ilishafika fedha za Kenya shilingi 130,000 milioni, fedha za Kenya milioni 13,708,156, ambazo kwa rate ya dola moja ya Marekani sasa na shilingi 100 za Kenya. Kwa rate hiyo ya exchange, maana yake ni kwamba ni sawasawa na dola 130,000, ni sawasawa na dola 137,856. Hizi ni fedha za matibabu yote. Wenzetu wa Kenya wana tamaduni tofauti na wa kwetu. Naposema fedha za matibabu hazimaanishi vile vile na madaktari. Madaktari wote wanaomhudumia wana fedha zao tofauti. Hapa hiyo awamu chama kimefanya kwa kushirikiana na familia, tumeikamilisha vizuri. Sasa ni vema vile vile tusiingie mpaka uvunguni. Kuna mambo mengine nafika mahali unasema hebu basi tukabidhi kidogo kidogo, tukasimu mamlaka kwa wale wahusika halisi. Wote mtakiri kwamba sisi wote tuna familia, tuna wake zetu, tuna waume zetu au marafiki, ndugu, shangazi ambao wana haki za msingi kuhusu maisha yetu.